Bwana Yesu asifiwe. Asante. Katika wiki hili tumekuwa tukitafakari neno la Mungu ambalo limekuwa likienda na kichwa ambacho kinasema hekima ya kumpendeza Mungu. Hekima ya kumpendeza Mungu. Tumetafakari mambo mengi katika wiki zima, ambapo tulianza kwa siku ya Jumatatu tukiweka msingi kwa kuangalia au kwa kutafakari au kwa kujikumbusha juu ya mambo gani ambayo tunapaswa kufanya, kwamba hata tunapojifunza au tunapojihudhurisha mbele za Mungu mahali popote pale, tunapoenda kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu mahali popote pale, basi ni mambo gani ambayo yanatupasa kwamba tuweze kuyafanya ambayo yatatusaidia tuweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ambapo tulienda kusoma neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 33 kuanzia ule mstari wa 30 mpaka wa 33. Lakini pia siku ya Jumatano tuliendelea kutafakari neno la Mungu, ambapo tulisema kwamba tunapozungumza juu ya hizi hekima, tulisema kwamba tutatafakari hasa juu ya hekima kuu tatu ambazo zitatusaidia sisi tukiwa hapa duniani kwamba tuweze kuishi maisha ambayo yatakuwa yanampendeza Mungu, ambapo tumesimamia na neno kuu kutoka kile kitabu cha Mithali sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 20 mpaka ule wa 23. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 mpaka ule wa 23, ambapo neno la Mungu linasema: hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu limetukumbusha vitu vingi, lakini tulitafakari juu ya hekima tatu, ambayo hekima ya kwanza tulisema kwamba imetupasa tuweze kupenda maarifa, tuweze kupenda kujifunza kitu kipya kila itwapo leo. Kama kweli tunatamani kuweza kumpendeza Mungu, basi imetupasa pia kwamba tuwe na juhudi katika kumtafuta Mungu, tuwe na juhudi katika kutafuta, yani kutafuta kuweza kumjua Mungu kila wakati, kwa sababu hakuna wakati au majira ambayo tunaweza tukasema kwamba tumemjua Mungu au tumemfahamu Mungu kiasi cha kutosha katika kiwango ambacho hatuhitaji tena kuweza kumfahamu zaidi. Lakini imetupasa kuendelea kutafuta maarifa zaidi, imetupasa kuendelea kuomba sana Mungu aendelee kutufunulia mioyo ya kwetu, ndani yetu atufunulie maarifa zaidi ambayo yatatusaidia ili tuweze kujua na ahadi za Mungu, tuweze kujua pamoja na mazingira haya ambayo tunayaishi, pamoja na kila changamoto ambazo tunapitia, lakini tukiwa na uhakika, tukiwa tunajua kwamba kule tunakoenda ni sehemu gani, kule tunakoenda ni mambo, ni kitu gani ambacho tunapata, itatusaidia tuweze kusimama katika ile haki ya Mungu. Lakini hekima ya pili ambayo tuliweza kujifunza ni hekima ya unyenyekevu au kuweza kuchukia dharau, kwamba tukajifunza pia kwamba imetupasa kama kweli tunahitaji kuweza kumpendeza Mungu, kama kweli tunahitaji kuweza kutembea sawa na vile ambavyo Mungu anataka, basi imetupasa kwamba tuweze kutembea yani kwa unyenyekevu. Usijione kwamba wewe ndio kila kitu, usijione kwamba wewe ndio umeshinda. Hata kama Mungu amekuinua katika kiwango gani, hata kama Mungu amekufanikisha katika kiwango gani, hata kama Mungu amekupatia nafasi kubwa kiasi gani, lakini bado ni lazima tutembee kwa unyenyekevu. Ambapo maana neno la Mungu nasema kwamba Mungu huwapinga wajikuzao, lakini huwapa neema walio wanyenyekevu. Manake kile kitu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kusonga mbele, Ili uweze kupata pia kibali mbele za Mungu, kitu cha kwanza lazima unyenyekee. Lazima ujishushe mbele za Mungu. Hata kama unaona kabisa Mungu wakati mwingine mtu ambaye amemtumia kuleta ujumbe kwako, yawezekana ni mtu ambaye unamwona ni mchanga sana kiroho kuliko wewe. Lakini tambua kwamba kama amempokea Roho Mtakatifu na yeye ndani yake, yule Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake na anayezungumza na yeye ndiye huyo huyo ambaye anakaa kwako na kuzungumza na wewe. Na ndiye huyo huyo ambaye mtumishi yeyote ambaye anamtumikia Mungu katika Kristo Yesu, basi ni Roho yule yule ambaye anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa kuwa Mungu alituweka hapa duniani, anataka tuweze kutegemeana, anataka tuweze kusaidiana. Hataki kwamba asiwepo mtu hata mmoja, hataki kwamba uwepo mtu ambaye atasema mimi ndiye nimekamilika kuliko wote, mimi ndiye ambaye sihitaji kitu chochote, ila nahitaji kutoa tu kwa wengine, ili tuweze kutegemeana. Ndio maana akatuweka kila mmoja na kipawa cha kwake. Lakini kama ukikosa unyenyekevu, itakuwa ni ngumu sana hata kuweza kupokea maelekezo ya Mungu, hasa pale ambapo anamtumia mtu mwingine kuweza kufikisha ujumbe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hekima ya tatu tuliangalia juu ya hekima ya kuweza kuchukia upumbavu, au hekima ya kwamba imetupasa kama tunataka kweli kumpendeza Mungu, au ili tuweze kumpendeza Mungu, ni lazima tuwe na hali ya kuweza kuyatumia yale maarifa tuliyoyapata kwa ajili ya kutenda lililo sahihi. Ndipo ambapo tukazungumza habari ya kwamba ijapokuwa wakati huu tupo katika kipindi cha neema, ijapokuwa tunajua kwamba tukienda mbele za Mungu hata kama tulimkosea, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ataweza kutusamehe. Lakini usije ukafanya jambo lolote lililoovu kwa kukusudia, ukitarajia kwamba Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukaangalia na mfano wa Sauli ambaye kwa sababu ya mazoea aliyokuwa nayo hapo kabla, kwa sababu alijua kwa namna ambavyo Mungu pia alikuwa amesisitiza kwa habari ya kumtolea sadaka, kwa habari ya sadaka, ukafika wakati Mungu akimwelekeza, anamwambia kwamba ukienda mahali fulani vitani, huko unakoenda ukaangamize kila kitu. Lakini yeye anasema kwamba tulipoona baadhi ya mifugo iliyonona tukaona tuichukue ili tuje tuweze kumtolea Mungu dhabihu. Ukumbuke kwamba tulizungumza kwamba habari ya upumbavu ni habari manake, au ni hali ya mtu kufanya jambo lisilo sahihi na angali unajua kwamba hili jambo sio sahihi na unalifanya kwa kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba haufanyi tu kwamba ile imetokea bahati mbaya, haukukusudia. Yaani unafanya kwa kutarajia kwamba mimi nimeamua kufanya hili, mimi naamua kuenda katika hii njia, mimi naamua kufanya hili jambo, ijapokuwa najua kwamba halitapendeza, ijapokuwa najua kwamba sipaswi kuweza kufanya jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Kazungumza kwamba habari ya kwamba hilo jambo linaweza likakupelekea kukosa kibali mbele za Mungu. Tulipoangalia katika mfano wa Sauli, Sauli ulifika wakati hadi Samueli alijitahidi sana kumwombea kila siku, kila wakati, mpaka Mungu anamwambia kama mimi nimemkataa, wewe utaendelea kunililia mpaka lini? Mimi nimemkataa na nimesahau kwamba nimewahi kumtawaza kuwa mfalme, kwa sababu ya jambo moja la upumbavu ambao alikwisha kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo basi imetupasa sisi kuweza kuwa makini zaidi, au kuweza kuchukua uangalifu zaidi juu ya namna ambavyo tunaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika siku hii ya leo natamani tukapate kuomba zaidi mbele za Mungu. Tunatamani tukapate muda zaidi wa kuomba kuliko kutafakari. Tumetafakari mengi katika wiki zima. Kila mmoja umeangalia ni wapi ambapo nakwama, umeangalia ni wapi ambapo napaswa kuweza kurekebisha, ni wapi ambapo imenipasa Kuweza kupiga hatua au kuweza kugeuka, kuona kuna sababu. Kwa sababu kuna jambo lingine ambalo yawezekana ulikuwa ukilifanya ukidhania ya kwamba lipo sawa, lakini kumbe halipo sawa. Kwa sababu hata katika umstari Mungu anapotuonya anasema hata wajinga kuweza kupenda ujinga, na tukazungumza kwamba ujinga ni hali ya kutokujua kitu. Mungu hapa anajaribu kutuonya kwamba kutokujua kitu sio shida, lakini shida ni kupenda au kutokuwa tayari kuvuka au kutoka katika hiyo hali, kwamba haujui jambo na haufanyi bidii ya kuweza kulijua hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa katika umstari wa 23 anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Hapa Mungu bado anaendelea kutukumbusha na kutuonya kwamba tupate kugeuka, kwamba ni kweli mmepita katika hiyo njia, ni kweli mmefanya hayo mambo kwa muda mrefu, lakini nalileta tena hili neno kwenu, nahitaji mpate kugeuka, mpate kugeuka kwa sababu ya haya maonyo, ili nisije nikaimwaga hasira yangu juu yenu, nisije nikawakasirikia, nisije nikawakataa kabisa. Basi geukeni mpate kugeuka, kuziacha hizo njia, mpate kuachana na hiyo hali au hizo tabia. Anasema na mimi nitawamwagia roho wangu, manake nitaachilia roho wangu aendelee kuwafundisha tena, hata pale ambapo mliweza kukosea, hata pale ambapo yale ambayo mengine mliweza kuyasahau, basi bado Mungu anatuahidi ya kwamba ataendelea kutufundisha, lakini sharti kwanza tuweze kugeuka sisi, au tuweze kuacha ile hali, tuweze kukubali kwa nia yetu ya ndani kuweza kuachana na tabia zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno la Mungu linaendelea kutukumbusha ya kwamba imetupasa katika kila hali ambayo tunapitia. Tutaenda kusoma pia katika kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 6 na ule wa 7. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno pia bado linaendelea kutukumbusha habari ya kuweza kuachana na njia zilizo mbaya, habari za kuweza kuachana na tabia ambazo hazifai, mawazo ambayo yamekuwa yakizunguka ndani yetu. Hapa nazungumza, nasema mtu mbaya aache njia yake na mtu asiye haki aache mawazo yake. Manake bado anaendelea kutukumbusha kwamba kwa njia ya mawazo yetu, kwa njia ya mambo gani ambayo tunafikiri au mambo gani ambayo tunawaza kwa muda mwingi, yanaweza yakatusababishia kuweza kukosa kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika wakati huu tukiwa tunaenda katika kuomba, nimesema tunatamani katika siku ya leo tuweze kupata muda zaidi wa kuomba, lakini kuna mambo ambayo natamani kwamba uweze kuyafahamu kabla hatujaweza kuanza kuomba. Ukisoma neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tasoma mstari wa kwanza pia, lakini nitasoma kwa kurukaruka. Ukisoma ile ya 18 yote utaona ni habari ya Eliya baada ya kuweza kuzuia mvua, baada ya kufanya yale maombi ambayo yalizuia mvua katika Israeli, lakini baadaye anaporudi kuna jambo ambalo natamani tuweze kujifunza katika hiki kitabu au katika hili jambo jinsi lilivyotukia, ili iweze kutusaidia sisi hata tunapoomba. Kuna wakati tunaomba tunakata tamaa, kwa sababu wakati mwingine tunadhani ya kwamba Mungu ametusahau, tunadhani ya kwamba Mungu hatusikii. Unafika wakati hadi tunakengeuka na kwenda kutafuta miujiza ya haraka sehemu nyingine, kwa sababu tunadhania ya kwamba Mungu hayupo mahali hapa.
Eti kwa sababu yawezekana pengine kuna siku uliwahi kuomba lakini haukupokea majibu kama ambavyo ulitarajia. Katika mstari wa kwanza ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Hapa tunaona ahadi ambayo Mungu alimpatia Eliya kwamba ukienda kujionyesha kule, jambo ambalo nitalifanya lililokuu, nitairejesha mvua au nitaleta mvua juu ya nchi. Lakini ukisoma sura ya kuanzia sura hii ya 18 kuanzia ule mstari wa 41, neno la Mungu linasema, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 41, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu, na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho natamani tuweze kujifunza mahali hapa? Lakini ukisoma mistari ya nyuma kidogo kuanzia mstari wa 36 utaona habari ya Eliya alipokuwa anashindana na wale manabii wa Baali, alipoushusha moto. Alipoomba lile ombi la kushusha moto, ni ombi ambalo aliomba mara moja na moto ulishuka. Lakini ulipofika wakati anaomba ili ombi la kuleta mvua juu ya nchi, hili ndilo jambo pekee ambalo Mungu alimwambia kabla hajaweza kufika mahali pale. Lakini ndilo jambo ambalo aliomba kwa muda mrefu. Ile kwamba Biblia inazungumza kwamba akamwambia aende tena mtumishi wake mara saba, haikuwa kwamba anaenda narudi, anaenda narudi, lakini akienda akirudi, akiambiwa kwamba bado hamna kitu, anaanza kuomba tena. Anamwambia tena nenda, kwa sababu katika roho anaona kama vile majibu yamekwisha kuja. Katika ulimwengu wa roho anaona majibu yamekwisha kutukia, lakini akiangalia mwilini anaona bado. Akaendelea kuomba kuomba mpaka mara saba. Hakukata tamaa, kwa sababu kitu cha kwanza alikuwa na uhakika na huyu Mungu. Ijapokuwa hili jambo alikuwa amekwisha kumwahidia, lakini halikuwa jepesi kuweza kutukia. Wakati mwingine hata sisi kuna mambo ambayo tunaomba mahali hapa, tunaona kama vile hayatukii, tunakata tamaa. Wakati mwingine tunayaacha majibu ya kwetu kabla hayajatufikia, tunaacha yaendelee kuelea hewani. Kwa natamani sema kwamba siku hii ya leo natamani angalau uwe hata na mambo ya kwako muhimu matatu ambayo unatamani kuyasogeza mbele za Mungu. Lakini katika hayo mambo tamani kwa kila namna kuhakikisha kwamba hilo jambo tukiliombea mahali hapa usiishie hapa. Tumesoma hiki kifungu na tamani tuweze kujikumbusha kwamba hata kama ukasema kwamba tuliomba madhabahuni, tuliomba sana hili jambo lakini halijatokea, haina maana kwamba ukomee hapo. Kwa sababu Mungu ametuahidia na tumeweza kutafakari mambo mengi sana ya kuweza kutupatia kibali mbele za Mungu. Ukiwa na uhakika kwamba kweli na mimi nimeadhimia kuweza kubadilika ndani yangu, kwa sababu katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia maombi yao, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi ya kwao. Lakini kama na sisi tuna uhakika tunavyoenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, Tuna uhakika pale ambapo tulikuwa tumekosea kwa namna ya lile neno ambalo tumelipokea katika wiki nzima, basi tumeweza kurekebika, tumeweza kubadilisha njia za kwetu, tumeweza kuacha zile njia mbaya. Tuwe na uhakika kwamba Mungu anaenda kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha msingi natamani ukaendelee kuomba. Tunaomba mahali hapa, lakini hata ukirudi nyumbani usiache kuomba. Kila wakati endelea kuomba, uhakikishe haya mambo matatu. Lazima nina uhakika Mungu ataenda kufanya kwa namna ya kipekee kwako. Hata kama ni mambo ambayo yalikatiwa tamaa, lakini unapoenda kuomba usiombe kama vile ni mambo yaliyoshindikanika, lakini omba ukiwa na tumaini kwa huyu Mungu kwamba nina uhakika Mungu ataenda kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu, kitu cha kwanza tukapate kumsihi Mungu. Natamani tukapate kwenda mbele za Mungu kwanza. Tutaimba wimbo wa kuabudu kabla hatujaanza kuomba kwa ajili ya hayo mambo mengine, lakini tukapate kuomba kwa pamoja juu ya nia ya ndani. Katika Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 2 na wa 3 tunapata habari ya neno la Mungu nasema, mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba vibaya kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile nia ambazo zipo ndani yenu. Tukapate kumsihi Mungu akapate kutusaidia. Yawezekana kweli kuna wakati tulikuwa tunaomba tunatamani kwamba ipo siku nataka Mungu akinijibu katika hili fulani atanikoma, nataka Mungu akinijibu katika hili kitu fulani lazima kinikome, kitu fulani lazima yaani kuna mambo ambayo ulikuwa unatarajia kufanya kitu, zile baraka uzitumie katika namna ambayo haimpatii Mungu utukufu. Basi tutaenda mbele za Mungu kwa dakika chache tukapate kumsihi Mungu akapate kuikarabati mioyo ya kwetu, kwa sababu kama mioyo yetu haitaweza kuponywa kwanza, hakuna namna ambavyo itakuwa rahisi kwa Mungu kuweza kutujibu. Hakuna namna ambavyo Mungu ataweza kukujibu. Nilisema hata jana kwamba kama ukiona kuna jambo ambalo unakusudia kulitumia kwa ubaya, ukaomba ukatarajia kupokea majibu, ni labda uende ukatumie nguvu zingine, lakini sio kwa huyu Mungu. Manake yeye atanyamaza mpaka pale kwanza shughulike na moyo wa kwako, nia yako ya ndani iweze kubadilika, iweze kukusudia kumpatia Mungu utukufu. Hawezi akakupatia baraka eti uende ukawaangamize wengine. Akakupatia baraka ili ikaweze kuwa mzigo kwa watu wengine, ikaweze kukuangamiza wewe au ikawaangamize hata watu wengine, ikaachilie machozi ndani ya mioyo ya watu wengine. Lakini anatamani kupitia baraka ambazo unazipokea wewe, basi hata watu wengine wakapate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, kisha tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya ombi hilo. Baada ya hapo ndipo tutaenda kwa ajili ya hayo maombi matatu. Lakini kama umeandika hayo maombi, wakati huo tukiwa tunaimba wimbo, tutakuwa tunaweka katika ili sanduku la maombi na sadaka yako unaweka mahali pale, kisha tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya ombi hilo. Karibu wimbo wa kuabudu.
Endelea, ninazidi kupambea maombi uyasikie, E Bwana unipandishe. Kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana.